E Bwana, usiwe mbali, uwe msaada wangu, fanya haraka kunisaidia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Watoto wa Mungu, hamjambo. God is good and all the time. Pilgrims of Hope, together in prayer. Basi nawakaribisheni kwenye adhimisho la misa asubuhi ya leo, siku ambayo ni siku kubwa sana hapa katika dekania yetu ya Ruiru, siku ambayo tumekusanyika watoto wote wa PMC katika dekania yetu kuja kuhubiri neno la Mungu kwa zile talanta Mungu Mwenyezi ametujalia sisi kama watoto. Hivyo basi siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa talanta zake kwetu na kumuomba azibariki, na tunapo tangaza neno lake, tutakapohubiri neno lake kupitia hizo talanta, tumuombe Mwenyezi Mungu atubarikie siku ya leo, iwe siku ya neema zake, iwe siku ya upendo, iwe siku ya ushirikiano, iwe siku ambayo kila mmoja wetu atarudi nyumbani kwao kwa parokia yake akiwa na furaha, furaha itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi watoto wote na wakaribisheni katika misa hii, na wakaribisha all our animators from all our parishes, namkaribisha my brother priest Father Joseph, na wote karibuni tuadhimishe misa hii tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kuu ya kuwa watoto, na kwa njia ya kipekee tukiwaombea roho za watoto wote ambao wametuacha mwaka huu na mwaka uliopita na katika dinari yetu. Na wakati huu tunamkumbuka mtoto mmoja kutoka parokia ya Kumura ambaye Mwenyezi Mungu amempumzisha. Na nawaomba tunyamaze kidogo, tumuombee Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake zote na ampokee katika utawala wake. Tunyamaze kidogo. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu na dada zangu, ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu ya misa, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, na kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu zote na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, wote waliozaliwa upya katika Kristu umewafanya kuwa uzao mteule na ukuhani wa kifalme. Utujalie kutaka na kuweza kutenda unachoamuru, ili watu walioitwa kushiriki umilele wawe na kitu kimoja kwa imani ya mioyo na kwa matendo ya uchaji. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tuketi tusikilize neno la Mungu. Kitabu.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno utapita, uzee wako utapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Uongo wote utapita, ulevi wako utapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Bwana Mungu asema hivi: Tazameni, nawaondoa wana wa Israeli toka mataifa waliokwenda, na nitawakusanya toka pande zote na kuwarudisha katika nchi yao. Nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi yangu na juu ya milima ya Israeli. Mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika tena katika falme mbili. Hawatajichafua tena kwa sanamu yao na kwa machukizo yao na dhambi zao zote. Nitawaokoa katika uasi waliofanya. Nitawatakasa, nao watakuwa taifa langu, nami nitakuwa Mungu wao. Daudi mtumishi wangu atawatawala. Watakuwa wote na mchungaji mmoja tu. Watatii amri zangu, watazifuata na kuzishika sheria zangu. Watakaa katika nchi niliyompa mtumishi wangu Yakobo, ile nchi waliomokaa baba zao. Watakaa humo wenyewe na watoto wao na wana wa wana wao milele. Naye mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme wao milele.
Nitafunga agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele. Nami nitawazidisha na kuweka patakatifu pangu kati yao milele. Makao yangu yatakuwa pamoja nao, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa taifa langu. Nao mataifa watajua kuwa ndimi Bwana ninayetakasa Israeli na kuweka patakatifu pangu kati yao milele. Neno la Bwana.
Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake, alilindavyo kundi lake.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Wayahudi wengi waliokuja kumtazama Maria waliona aliyofanya Yesu, yaani ishara ya ufufuo wa Lazaro, wakamwamini. Lakini wengine wao wakaenda kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya. Hapo makuhani wakuu na Mafarisayo wakaitisha baraza kuu, wakasema, tufanye nini? Mtu huyu hufanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamsadiki na Warumi watakuja kunyakua ardhi yetu na taifa letu. Mmoja wao, Kayafa, kuhani mkuu wa mwaka ule, akawaambia, hamwelewi mambo. Mnakosa kuona ya kwamba yafaa zaidi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa lote liangamizwe. Maneno hayo hakuyasema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu wa mwaka ule. Kwa hiyo alijiliwa kutabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa, wala sio kwa ajili ya taifa hilo tu, bali kwa kuwakusanya pia watoto wa Mungu waliotawanyika. Basi tangu siku ile walinuia kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena waziwazi katika kati ya Wayahudi, bali alitoka kwao akakwenda katika mji wa Efraimu, katika nchi iliyopakana na jangwa, akakaa huko pamoja na wafuasi wake. Pasaka ya Wayahudi ilikaribia, na watu wengi kutoka mashambani walipanda kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Nao wakamtafuta Yesu. Walisimama hekaluni wakisemezana, mnaonaje? Atakuja kwa sikukuu hii au sivyo? Injili ya Bwana. God is good. God is good. And all the time. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Pilgrims of hope, together in prayer. Good morning. Mko aje? Turn to your neighbor, mpe high five na umwambie karibu sana. Mwambie karibu sana. Mwambie vizuri. Mpatie ka smile kadogo tu, mwambie karibu sana. Leo hii tumejumuika hapa ili tuweze kutangaza Injili ya Kristu. Tutangaze Injili ya Kristu sisi kama wanadekania katika hii dekania hii yetu ya Ruiru. Na leo hii Mwenyezi Mungu anatukumbusha jambo moja. Ati jambo gani? Only one thing. Kila mtu afanye hivi, only one thing. Only one. Na hilo jambo anatukumbusha ni kwamba Bwana atatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. God is good. Ya kuwa Bwana atatuli, sijawasikia, ya kuwa Bwana atatuli, ya kuwa Bwana atatu kama nani? Kama mchungaji alindavyo kundi lake. Na leo hii kwa kweli Mwenyezi Mungu ametulinda kama kanisa. Next week tutaingia the Holy Week. Na the Holy Week tunatarajia on Holy Thursday tusherehekee the Last Supper, Good Friday tuende njia ya msalaba, on Holy Saturday tusherehekee ufufuko wake Yesu Kristo na tuingie katika kipindi cha Pasaka. Na tukumbuke vizuri sana tulianza kipindi hiki cha Kwaresma on Ash Wednesday. Tunakumbuka what happened during Ash Wednesday?
Si tulipakwa majivu hapa, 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 wapi? Tukapakwa majivu na hapo tukaanza rasmi kipindi cha Kwaresma ambapo kiko na siku 40. Na tumekuwa tukitembea katika hizo siku 40, hii safari yote ya imani, tumekuwa tukisali, tumekuwa tukimwabudu Mwenyezi Mungu, na tumefanya hayo yote kwa sababu Mwenyezi Mungu ametulinda. Na ametulinda hizo siku zote 40, na anaendelea hata kutulinda hata tutakapoingia katika kipindi cha Pasaka. Kwa hakika Mungu ametulinda kwa sababu hata siku ya leo tumetoka mbali, si ndio? Kuna wenye walitoka mbali wakakuja wapi? Wakakuja wapi? Hapa kunaitwa aje? Tumesafiri, wengine tukakuja tumebebwa na gari, lakini Mungu ametulinda. God has protected us hadi akatufikisha hapa tulipo siku ya leo. Na ndiposa siku ya leo tunaposherehekea ulinzi wake Mwenyezi Mungu kwa jinsi anavyokutulinda, basi leo hii tunamwambia asanti. Leo hii we are telling God thank you. Can you tell God thank you? Can you tell God thank you? Ai, Mungu hajasikia hiyo. Can you tell God thank you? Can we all of us say thank you God? Ai, we Mungu umesikia? Amesema bado hajasikia. Hebu tumwambie tena. Yes. We are telling God thank you kwa sababu ametulinda, ametupa afya njema, ametupatia kipaji cha uhai, na siku ya leo ametupatia hii nafasi tuweze kutangaza injili yake kwa watoto wenzetu na hata kwa katika dinari yetu ya Ruiru. Hiyo yote tunaambia Mwenyezi Mungu ni asanti kwa sababu ya ulinzi wake. Ati kwa hakika leo hii uko uhai. Sikia mtu ako uhai siku ya leo. Ati kwa hakika siku ya leo hakuna mtu anaumwa na tumbo. Kuna mtu mgonjwa leo? Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametulinda kama mchungaji alindavyo kundi. Na wakati Mungu anatulinda, anatuleta pamoja. Katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Ezekieli, Mungu anasema ya kuwa kwa sababu amekuwa Mungu wetu, atatukusanya sisi wote tukae pamoja, tuwe taifa moja, atatutakasa. Mwenyezi Mungu atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watoto wake. How many of us ni watoto wa Mungu? How many are children of God? Ah, very good. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, basi Mungu atatulinda tukue taifa yake. Na ndiposa hata katika somo la Injili anasema ya kuwa Mungu Yesu Kristu atakufa kwa ajili sio tu kwa taifa ya watu wachache, bali atakufa kwa taifa mzima, ili watoto wake wote waweze kuletwa pamoja. Ni kwa sababu ya kifo chake Yesu Kristu sisi wote tunaitwa Wakristu. Kwa sababu ya kufa kwake Yesu Kristu sisi wote tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Ya kuwa siku hii hakuna mtu ambaye ni mgonjwa, hakuna mtu anaumwa na tumbo, na hata tukikula tunakula hadi tunashiba. Wangapi wanapenda kukula matunda? Wangapi wanapenda kukula matunda, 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 matunda? Ehe. Na juu leo hakuna mtu anaumwa na tumbo, si tukule matunda? Tukule matunda. Tukule matunda. Kama gani? Kama gani? Ehe. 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 Sawa. Leo hii nataka tukule matunda aina tatu. Aina ngapi? Ya kwanza itakuwa avocado. Sema avocado. Ya pili itakuwa pineapple. Tuseme pineapple. Ya tatu itakuwa banana. Sasa ni ngapi sasa? Tuko na avocado, tuko na pineapple na tuko na haya, si tuimbe wimbo basi. Haya, watu wa upande huu nyinyi wote mtakuwa avocado. Semeni avocado. Haya, watu wa upande huu mtakuwa pineapple. Semeni pineapple. Watu wa upande huu mtakuwa banana. Semeni banana. Haya, sasa wimbo inaenda hivi. Hebu sikizeni, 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 sikizeni.
Sikiza wimbo, sikiza wimbo, sikiza wimbo. Sikiza wimbo, sikiza wimbo, sikiza wimbo. Avocado, avocado, pineapple, pineapple, banana, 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 banana. Yote ni matunda, yote. So tulisema wale ni akina nani? So tukisema avocado mnasimama na mnaringa kidogo, sawa sawa? Haya, kwa sababu mnaringa kidogo kwa sababu Mungu amewalinda nyinyi wote, sawa sawa? Haya, hii side nyingine tumesema ni akina nani hawa? Pineapple. Na nyinyi tukisema pineapple mnasimama, mnaringa kidogo kwa sababu Mungu amewalinda. Na hawa kina nani? Tukisema banana mnasimama mnaringa kidogo. Mko tayari? Mko tayari? Tuimbe. Haya, twende. Avocado, avocado, pineapple, pineapple, banana, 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 banana. Yote ni matunda. Haya, sasa hiyo ilikuwa practice. Sasa tuimbe tukiwa serious, sawa sawa? Tuko tayari? Avocado, avocado, pineapple, banana, banana. Yote ni matunda, yote ni matunda. Twende avocado, avocado, banana, banana. Haya, haraka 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 haraka. Avocado, avocado, pineapple, pineapple. Avocado, avocado. Kwa hivyo basi sisi wote ni taifa la Mungu ambalo taifa la Mungu analilinda kama mchungaji alindavyo, kama mchungaji alindavyo. Basi ikiwa sisi ni taifa la Mungu, basi siku ya leo tutangaze sifa zake Mwenyezi Mungu, tumtangaze kwa njia ya kuhubiri neno lake, tutangaze kwa njia ya kumuimbia through the set piece, tumtangaze kwa sababu leo hii ametupatia nguvu, and so we use our strength katika hiyo Catholic mixed dance, ili siku zote tukae ndani ya baraka yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tusimame sisi wote na mikono hapa, kila mtu mikono hapa, na tunyamaze kwa sala za waumini. Mungu Baba Mwenyezi, twaja mbele yako asubuhi ya leo kusema ni asanti kwa ulinzi wako. Umetulinda sisi kama taifa lako, umetulinda sisi kama watoto wako. Leo hii tunakushukuru kwa baraka nyingi na kwa neema yako uliyotujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya kipaji cha uhai na kipaji cha watoto wetu wote. E Bwana, twakuomba. Tuendelea kukushukuru e Bwana, ambapo siku ya leo tumekuja kutangaza neno lako. Tupe nguvu na uwezo na utulinde ili tuweze kuwa wamishonari wanaotangaza neno lako. E Bwana, twakuomba.
Prayer for the church. Heavenly Father, we come before you. We thank you for this church. Thank you for giving us our priests, sisters, and our church leaders. May you bless them and protect them. Lord, hear us.
Pray for the family. Oh God, we thank you for this day. Thank you for the gift of our families. Lord, we grant us in patience that are in our hearts, and that you may help our families to stay with their love and unity.
Like the happy family of prayer, Joseph and Jesus, Lord precious dearest.
Our country. Dear God, we pray for our nation, Kenya, that it may be a place of peace, prosperity, and justice. We ask for guidance for our leaders and wisdom for our citizens. We pray for healing and restoration in our nation, both physically and spiritually. May our people find strength and hope in you. May Kenya be blessed with your abundant grace. Lord, hear us.
Lord, grace. Hail Mary, grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. We ask for this through Christ our Lord.
Salini ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu kubalike na Mungu Baba yetu Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea katika mfungo wetu wa Kwaresma, ili kwa kuondolewa dhambi vitufanye tustahili neema yako na kutuongoza kwenye mambo ya milele uliyotuahidi kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yako. Wakati nguvu ya ajabu ya msalaba kudhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulubiwa. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni, Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe na akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, wasaidizi wake Daudi na Simoni Petro na waklero wako wote. Uwakumbuke watumishi wako, watoto wako uliowaita kutoka dunia hii. Uwajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Petro na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako na natabia asubuhi ya leo, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kutujalia amani, umoja, upendo na ushirikiano kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Tutakiane amani, amani ya Kristo. Peace of Christ, peace of Christ. Thank you so much, Father. Thank you for the support.
Bwana tupe amani. Bwana tupe amani. Bwana tupe amani. Bwana tupe amani. Ululu, ululu, amani. Amani. Amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristu tulinde tupate uzima wa milele.
Kristo alitolewa awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Tuombe. E Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama unavyotulisha mwili na damu takatifu ya mwanao anayeishi na kutawala daima na milele. Tuketi, tuketi. Pilgrims of Hope, together in prayer. Ebu kumbusha your neighbor, mko wapi? Hapa tuko wapi? Ate St. Cecilia. Mwambie tuko St. Peter Kwihota. Sijasikia, sijasikia. Na tunawashukuru sana kwa kufika hapa sisi wote, na tunataka ku appreciate all our parishes, all our 9 parishes, tukianza na parokia ya Ruiru. Kama wewe ni wa Ruiru, St. Francis, hebu simama, watu wapigie makofi, ndio hao. Kama wewe ni wa St. Paul Mugodha, simama. St. Paul, St. Paul, St. Paul. Oh, wako, tuwapigie makofi. Kama wewe ni wa Divine Mercy Kenyatta Road, simama. Wow, tuwapigie makofi. Na pia wamekuja na father wao, Father Joseph, tumpigie makofi pia. Kama wewe ni wa Mary Immaculate Kumura, simama. Tuwapigie makofi. Kama wewe ni wa St. Christopher Kimbo, simama. Oh, wako pale nyuma, tuwapigie makofi. Na kama wewe ni wa Juja Farm huko chini, tuwapigie makofi. Nasikia wako nje, tuwapigie makofi. Na kama wewe ni wa St. Peter Kwihota, tuwapigie makofi. Na kama wewe ni wa Kalimoni, tunataka kuona Wakalimoni. Watu wa Kalimoni tusimame, tusimame. Oh, wako pale, tuwapigie makofi. Tumemaliza. Kama wewe ni wa St. Augustine Juja, tuwapigie makofi. Very good, very good, very good. Asante. Tumemaliza parokia zetu zote, si ndio? Ni gani tumeacha? Ha? St. Joseph si wako St. Peter Kwihota. Si ama tayari mmejifanya kuwa parokia nyinyi. Okay, now we want to appreciate all our animators. All animators tusimame, na najua wako na uniform. Mnaona all those uniform, uniform, uniform. Tuwapigie makofi, shangwe na vigelegele. Good. Asante, asante. Sasa okay, mwisho kabisa hapa siku ya leo pia tuko na watu wanaitwa adjudicators. Hata wanaitwa aje? Ni wangapi? Hata 10. Adjudicators wako wapi? Hebu wasimame tuwaone. Kama wewe ni adjudicator simama wherever you are. Kuna mmoja ako huko nyuma, mwingine wengine wako hapa wawili, tuwapigie makofi. Asante. Leo pia tuko na madaktari. Leo tuko na madaktari. Madaktari wako wapi? Wako wapi? Wako pale nyuma, tuwapigie makofi. Leo pia tuko na askari na bunduki. Wako wapi askari? Askari wako wapi? Ebu wako wapi? Ebu waitwe askari wako wapi?
Wako wapi askari? Wako kwa gate, naambiwa wako kwa gate. Hebu wale wako nje waangalie kama wako na bunduki. Okay. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. They are coming. Watakuja, mtawaona. Wanakuja, watakuja. Niangalieni sasa, niangalieni. Haya, leo pia, hebu sikilizeni. Leo pia sema tuko live. Tuko live kwa Capuchin TV. Hebu wafanyie hivi, hi Capuchin. Salimieni wazazi nyumbani. Salimieni the whole Archdiocese. Good, good, good. Leo tuko live Capuchin TV na pia tunawashukuru sana for the support. Now tunataka kuanza siku yetu na tulisema tutaanza exactly saa 4. Saa hizi ni saa 4 na dakika 7. Kwa hivyo tutakuwa na MC, I think Martin is around. MC? Oh, MC yako hapa na yeye atatuelezea kile ambacho kitafuata baada ya hapo. Let us appreciate our MC.
PMC. PMC. Mimi sijasikia PMC. Haya, tunashukuru sana sababu ya Father kutufanyia mass. Outer servants wamefanya kazi mzuri. Wale wote wamefanya kazi siku ya leo. Si tuwapigie makofi. Haya, tunyamaze basi, tunyamaze. Tunaita Vice Moderator wa hapa St. Peter akaweze kutukaribisha. Vice Moderator, kuja utukaribishe huku.
Pilgrims of Hope. Karibuni St. Peter Kwihota, tunawapenda sana. May the best team, the best team. Karibuni sana.
Tumeshukuru, tumpigie makofi. Haya, tunyamaze basi, tunyamaze tusikilize. Sababu masaa imeenda na hatuna muda. Mtapewa tu only 20 minutes ya kwenda nje kujisaidia kufanya chenye unataka kufanya, alafu turudi tuende mahali tunaenda kwa hall yenye utasikia unaenda. Sawa sawa. Haya, na tumesema hakuna kupractice. Sawa? Chenye uko nacho ndicho utaleta kwa stage. Usijali, tunakuja kueneza injili, hatujakuja kushindana. Si ni kweli? Father amemwambia tumekuja kueneza nini? Injili, hatujakuja kushindana. Sacred art, sacred folk dance. Si ni sacred folk dance? Tutakuwa hapa pamoja na sakata. Pamoja na nini? Hizo zitakuwa hapa, na mwenye amesimamia hiyo hall ndio tunaita hall A, ni Kamau from Juja Farm. Kwa hivyo Kamau from Juja Farm, ukuje nikupatie venye zinafuatana mzuri, ndio usikuwe na wakati mgumu. Tuko na hall B, hall B iko na hapo ni shule, tunaenda shule, na hiyo imesimamiwa na Karo, ametoka Christopher Kimbo. Karo, unione nikupatie venye inaenda kufuatana huko, ndio usikuwe na wakati mgumu. Kuna pia hall C. Hall B iko na singing game. Hall B iko na singing game peke yake, na hiyo ndio tumesema imesimamiwa na Karo from Christopher Kimbo.
Then tuko na All C yenye iko na set piece na iko na chorovers. Nayo hiyo imesimamiwa na Ellen from St. Paul. Na iko pia huko kwa shule. Kwa hivyo tukitoka hapa 20 minutes ikiisha, tunakimbia tunaenda wapi? Mahali umesikia. Kama wewe uko kwa chorovers na uko na set piece, tunaenda huko. Haya, wale wako na sakata na sacred folk dance tunakuja hapa church. Wale wako na singing game tunaenda wapi? Huko shule. Na tusiharibu masaa sababu mmesikia parish siko ngapi? 9. Na kila mtu atapresent kitu yake. Kwa hivyo tusiharibu masaa na hakuna kupractice tukitoka hapa. Ukipatikana una practice unakanzuliwa. Si ni kweli? Kwa hivyo usitake group yako ikanzuliwe. Tuende tujisaidie na tukimbie mahali pale tumesikia tunaenda. Wale wamesimamia hizo halls wanione niwapatie venye inafuatana. God is good and all the time.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Na Mungu Mwenyezi apende kuwabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kutangaza neno la Mungu. Misa yetu imeadhimishwa. And I wish you a happy blessed day. Thank you.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
167.
167. Haiko.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. A very good morning to you, dear viewer, and thank you very much for all of you who are following these.
Coming to you live from St. Peter's Kwihota Parish as we join PMCs of Ruiru Deanery for their music and art presentation. And of course, it has been a very beautiful mass celebration. And later on, we are going to be joining the PMC for the presentations. And of course, right now I'm being joined by one of the animators. We have Sister here, and she's going to tell us where she's coming from and how do you feel about today. Please say hello to the viewers. Kindly introduce yourself.
Hello, I am Sister Faith Muse, Missionary Sisters of the Precious Blood, Star of Hope, Kalimoni.
Tell us, how is the mass being and how was your experience? Of course, being an how do you feel?
The Mass has been so colorful, being animated by the PMC themselves, the children animated from the beginning to the end, and they were very jovial, they participated very well, and they did the right thing. Yeah.
All right. I understand that after this, you're going to be in various halls to do your presentation. What are some of the things that should the viewers of Capuchin TV expect to see? Because we shall be airing all these activities later. What are some of the things that we expect to see later?
All right. Thank you. First of all, the PMC children are here not for the competitions. They are here to spread the gospel. They are here to share the faith. They are here to share their talents. And therefore, we have 5 main items. We have the Catholic mixed dance. We have the set piece. We have the chorovers. We have the singing game. And we have the sacred folk dance. Yeah.
All right, and I understand that you have a various theme that is guiding you to all of these presentations. Maybe you can tell us more about that, the fact that the church is celebrating the Jubilee of Hope 2025, and we can talk about the PMC theme of the presentation. Maybe you can expound more on that.
Okay, the theme of the PMC this year is the Missionaries of Hope. Because they are young, we don't call them Pilgrims of Hope. They might not understand really the meaning of the pilgrims. So what we call them is the Missionaries of Hope. They understand themselves better when they are called missionaries. Yeah.
Right, and any message you'd love to send to all the PMCs there, to all the animators, and of course to other and other deaneries activity today. Any message you'd love to share to them?
Yes. Okay, first of all, today here we are meeting 9 parishes under the Deanery of Ruiru. And what I may tell all the PMC children is that they keep the faith. They should never give up. They should focus on the Christ and especially the theme of the Missionaries of Hope, that they should understand they are the missionaries. We expect a lot from them. They are the church of tomorrow. And also to the animators all over, especially in our Diocese of Nairobi, I want to encourage them that whatever they are doing, especially to the young souls, will not go unpaid. God will always reward them. It's a great job they are doing. They have sacrificed a lot, and therefore God is going to remember them in a very special way.
All right.
Yeah.
Thank you for your time and wishing you the very best as you continue to enjoy the day. God bless you. All right, that is one of the animators who is joining us here to share more of how she feels about the day, and of course she has been able to lay out that information from how the mass began until now that we expect to go to record some of the items that we shall be showcasing later at Capuchin TV. And here niko na Mwalimu Pauline here. Naomba tu kwanza ujitambulishe, utuambie umetoka katika parokia gani, alafu siku ya leo iko kivipi, na alafu matarajio yako katika siku ya leo ni yapi?
Jina naitwa Pauline Wanjiru, animator kutoka St. Francis of Assisi, Ruiru Parish. Nimefurahi siku ya leo. Tumejumuika hapa kama wana PMC. Tuko na tamasha zetu katika dekania yetu ya Ruiru. Katika dekania yetu tumejumuika kuleta wana PMC.
Tuko na activities tofauti tofauti hapa tukionyeshana katika tamasha zetu.
Alright, tunakutakia kila laheri. Na alafu unajua kwanza watoto wako katika likizo yao. Sijui kama uko na ujumbe ungependa kuwatumia pale wazazi pale nyumbani ambapo wanatunza watoto wakiwa katika likizo, na vile vile katika walimu ambao watakuwa wanaongoza na kuwa na watoto wao wakati huu.
Asanti. Ujumbe niko nao kwa wazazi wetu kwa jumla, sababu watoto ni wetu, tumepatiwa kama zawadi na Mungu tuwalee, na ndio maana tumechukua jukumu, ndio hata na kanisani walelewe na animators, na tukiendelea tupate animators wa MI wa kuendelea. So ujumbe niko nao ni kwamba sisi kama wazazi sana sana tumezoea kutayarisha watoto na tunawapatiana shuleni. Saa hii ni kwetu katika hii likizo. Naweza omba wazazi wetu tusiachilie watoto wetu. Mambo ni mengi na najua tuko na majukumu mengi ya zetu, lakini naomba wazazi wetu, ukitoka nyumbani patia watoto wako angalau kazi kidogo. Unaweza hata waambia waosha ukuta, nipate kama imeoshwa. Ndio ukipu huyo mtoto bisi asiende kulandaranda, apatane na watoto wengine wako na nidhamu mbaya, mtoto mpotovu. So naweza omba sisi kama wazazi, sisi kama wanafamilia tushikane mkono, tufanye hii kazi Mungu ame katika imani, na sana sana imani yetu Katoliki.
Alright, asante sana mwalimu, na nakutakia kila laheri na ukuwe na siku njema. Alright.
Asante.
Okay, huyo ni Teacher Paulina from Ruiru. Alafu naona hapa kwa upande wangu niko na warembo hapa, sijui ni warembo wa gani hapa. Mnakaa vizuri, mnapendeza. Naomba mjitambulishe, mtuambie majina yako. Wewe unaitwa nani?
Naomi.
Na wewe unaitwa nani?
Agatha.
Okay, habari zenu? Mnajisikiaje leo siku ya leo? Tunatarajia kuona nini kwenu? Kuna furaha. Alafu mtakuwa mnafanya presentation gani pale? Shairi ama ni choral verse ama ni singing game?
Sakata.
Sakata. Okay, na nini ingine? Ni sakata peke yake? Ah, naona kwanza na ni sakata. Ah, kwanza wanapendeza, mnakaa vizuri. Mwambie mwalimu wenu amewalinda vizuri, na pia mkienda pale nyumbani mwambie wazazi wenu asante, si ndio?
Ndio.
Okay, all right. Thank you very much and wishing you the best. Ama mko na kitu ya kuambia watoto wengine pale wanapomtazama? Nataka kusema kitu? Haya, sema.
Ni huyu.
Ni huyu? Aha.
Siku ya leo tuna furaha ya watoto.
Aha. Ah, very nice. Naona kweli mko na furaha mpaka smiles zenu. All right, they're very innocent and so gorgeous. Congratulations and all the best, okay? All right. Hayo ni watoto from Divine Mercy Parish. And we're going to leave this interview here as we go to capture some of the few items that will be showcased here today, starting from the set piece. We have folk dance, singing game, choral verse, and sakata. And later on, as Capuchin TV will make sure that we bring you all these items to you to continue learning from the kids and being able to evangelize to other kids in the parish and, of course, in the deanery, especially in the Ruiru Deanery and the whole of the Archdiocese of Nairobi. My name is Maureen Kimani. I'm wishing you a very blessed weekend as we look forward to ushering in the Palm Sunday and the Easter season. And of course, allow me to appreciate the Capuchin TV crew that were behind the scenes, starting with Alan Andiver. We have Justa Sokari, there is Susan Bulemi, we have Venanzio Nganga and Eric Otino. Bye-bye and God bless.